NILIFANYA MAKOSA MAKUBWA KUCHEZA Tanzania. Maneno haya yamesemwa na mchezaji wa Dar es Salaam Afrika wa zamani Fiston Kalala Mayele. Twende tukaone alisema haya kwa maana gani. Mayele namnukuu hapa akisema kwamba wanashambulia hadi familia yangu. Nimeposti mtoto wangu wa kwanza, ilikuwa ni birthday yake. Watu wanaandika ushamba ushamba, mpaka baba yangu akanipigia simu anasema ni nini, mbona sio wewe waanza kuingia kwenye familia? Nilichomjibu baba ni kuwa nilikosea kucheza Tanzania. Fiston Kalala Mayele akizungumza na Azam Media ambapo alikuwa anafanyiwa interview katika kipindi cha Monday Night. Mayele ameendelea kufunguka mazito. Ikumbuke kuwa miezi michache iliyopita aliingia katika mgogoro na mashabiki wa Dar es Salaam Afrika baada ya kusema kuwa kuna watu wanamtumia majini wanamloga, ndio sababu ya kufanya yeye ashindwe kufanya vyema katika kunako klabu yake ya Pyramid ya sasa ya nchini pale Misri. Sasa amefafanua kwa nini aliandika kauli hiyo. Aliandika kauli hiyo kwa sababu mashabiki walikuwa wanamshambulia wakati alipoposti mtoto wake wa kwanza siku ya birthday yake. Mashabiki hao walikuwa wanazungumza upumbavu upumbavu, kwa mujibu wa Fiston Kalala Mayele. Sasa Mayele mwenyewe ameweka wazi kuwa alimjibu baba yake kuwa NILIFANYA MAKOSA KUCHEZEA KLABU ZA TANZANIA HASA Dar es Salaam Afrika. Hatuna cha ziada, na hii ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa zote zinazoendelea za michezo ndani na nje ya Tanzania. Lakini tunakukumbusha kuwa usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media, lakini pia usisahau kushare video zetu tunazokuwekea kila muda. Sisi tunakuwekea taarifa zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania.